Novemba, shirika la UNICEF limeitaka jamii kushughulikia masuala yanayoathiri watoto yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi na dhuluma dhidi ya watoto. Na anavyotuarifu Bramwell Bwire, UNICEF inashikilia kuwa tiba ya kuwafikia haki za watoto ipo tu katika kusikiliza na kuwahusisha watoto wenyewe kwenye masuala yanayowahusu.
Haki za watoto ni haki za binadamu, lakini katika maeneo mengi haki hizo hupuuzwa. Katika shule ya sekondari ya Joel Omino iliyopo Kisumu, UNICEF na maafisa wengine wa serikali walikutana kwa ajili ya sherehe hizo. Sherehe zenyewe zikija siku mbili kabla ya Novemba 20 kwa sababu ya mtihani wa kitaifa unaoendelea kwa sasa.
Tuzidi kutoa wito, wasojua julikana.
Na inavyopaswa, ilikuwa nafasi na jukwaa kwa watoto na vijana kupaza sauti zao kuhusu masuala yenye umuhimu kwao.
We're asking you to protect us from violence, abuse, and exploitation. Let's work together for a community where children feel protected from sex predators, molestation, most of which originate from people known to us and we are known to us and we trust. Most of the time, these are our uncles, aunts, in some cases even our own grandparents. Corporal punishment, underage work exploitation, and children traffickers. This really annoys us. You must know.
Sherehe hizo zikisisitiza haja ya kuwashirikisha watoto kijumla katika mazungumzo na pia kubuni sheria zinazolenga kuboresha ulimwengu hapo kesho.
You don't know what it means to us children if our voices are just heard, if you see what we go through from our point of view, rather than making assumptions that I have not to lie, 98% of them are mostly lies.
Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o akiitaka serikali kuwekeza katika vituo vya malezi ambavyo vitawaruhusu akina mama vijana kuendelea na elimu huku watoto wao wakipata malezi yanayostahili.
We must begin thinking of building mother-child health facilities near schools, where if a girl is pregnant, girl child, girl mother, they can leave their babies there, be given all proper health attention while they continue their schools.
We are perturbed by what happened in Shakahola, where children were the majority of victims. The fact that this happened in the full watch of all the people and the same people who should have protected children makes it even more saddening. This should be a wake-up call to us, and we should stay vigilant in order to make early detection of such incidents and any other potential threats to children's well-being, and for the institutions of appropriate timely mitigating response.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Mjadala wa kitaifa kuhusu uagizaji ulikamilika mjini Mombasa Ijumaa huku